Naomba tutoke chemba kidogo, ujue hiki ni kikao cha wanaume.
Tumbili.
Mtu mbili tuzungumze, mtu bee.
Tumbili. Nye. Viongozi tunatoka pembeni. Dakika moja, dakika moja, sawa? Wewe usikie mwenyekiti, wewe katibu. 1 minute, okay? I'm coming. Go.
Jamani, ndugu zangu, tumebaki hapa wanawake, hivyo basi tunatakiwa tusikilizane na tuongee kistaarabu kabisa. Haya maswala ya kukaa kwenye kikao alafu baadaye tunaanza kukutana huko nje na kuanza kunipa mimi malalamiko, sitaki. Kila mtu apange mipango yake. Jamani, kama hatumuhitaji mweka hazina, tunatakiwa wote tukubali na tuwe kitu hichi kimoja. Sio kwamba yani mwisho wa siku kikao kinaisha baadaye mnaanza kuja kuleta malalamiko. Nadhani mmenielewa.
Sasa ndugu yangu mwenyekiti, naona hichi kikao kilishakuwa kizito. Kwa hapo cha kufanya tujue tunasaidiana vipi. Tumalize.
Hebu gonga kidogo. Sasa ili swala mimi naenda kulipiga kama mayele.
Yes.
Niachie mimi. Kwa sababu inavyoonekana pale kwenye kikoba wale wamekuja na confidence zote Lakini nawe uache kupiga, yule umempiga mtoto watu mpaka wataka kumuua.
kabisa.
Alafu kesi iliyokuja anasema umemuibia milioni 5.
Ah, mwenyekiti.
Hii, yani kesi pale ni nzito, lakini anyway acha mimi nikaimarisha hii kesi. Alafu wewe niachie mimi, sina mwenyekiti. Mimi sina mwenyekiti.
Ndio.
Turudi.
Sasa mwenyekiti, mimi naomba yule Kibonge Mayele, mimi nitazungumza naye ili taisha juu juu.
Juu juu.
Juu juu mimi nitazungumza naye, hamna shida.
Kwa hiyo huku alichoenda kujadili mimi sijui, lakini atakapofika hapa.